Ndio, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John bwana, ukiniita Cisco na utakuwa umefanya vizuri mno. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ni nyingi, lakini Simba imeanza ligi kwa kishindo kweli kweli. Mwezi wa kwanza tu wamezikomba tuzo za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Jean Charles Ahoua miongoni mwa wachezaji ambao wameanza kwa kishindo. Ikumbukwe wakati anakuja watu walisema MVP wa mchongo, hakuna mchezaji hapa, lakini David Pasco mzee wa friji bovu alisema ni swala la muda. Nilizungumza naye mwenyewe na aliniahidi Cisco, tumpe muda, na kweli muda umekuwa ni majibu ya kila mtu ambaye anajiuliza maswali ya muda mrefu mno. David Pasco, uko vizuri?
Naam, mashkuran, marhaba habib, wanasema mambo yanakwenda jadid.
Mambo yanakwenda vizuri? Jadidi kweli kweli.
Lakini jida Kiarabu anasema jida, jida ndio nzuri, yaani nzuri kabisa.
Uko vyema?
Mashkula, niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu, silalamiki.
Uzima upo?
Uzima upo, niko vizuri,
Bwana, wakati tunazungumza kuhusiana na Jean Charles Ahoua ulisema kwamba tumpe muda.
ndio. Yeah.
David Pasco, wewe ulikiona nini hasa kwenye kiwango cha Jean Charles?
Yeah, of course mimi niko mbele ya muda na mara nyingi mimi waga naangalia wanasema mimi naangalia yajayo, naangalia mbele zaidi, mimi waga siangalia hapo.
Okay. Ndio.
Nilishawahi kusema kwamba mchezaji anapoenda kwenye ardhi yoyote hawezi akakliki akaenda mara moja kwa ubora wake tukaweza kuona.
Yes. Okay. Ndio.
Mchezaji anahitaji kupewa time kwanza, muda, lakini pia aweze kusoma mazingira, hali ya hewa, lakini pia atmosphere, kwa maana na hata pressure ile ya mashabiki.
Ndio.
Kwanza lazima mchezaji aihandle. Akishafanikiwa hapo, unaweza ukapata ubora wa mchezaji ambao unautaka.
Okay.
So kwa Jean Charles Ahoua, wengi walianza kumbeza wakisema huyu hawezi aka click, huyu hawezi akaenda kuvaa viatu alivyokuwa anavivaa Chama alivyoviacha, huyu hataweza kufanya makubwa aliyoyafanya Chama Clatous, na ni kwa sababu ya Chama ndio maana watu wengi walikuwa wanamjaji Jean Charles Ahoua kwamba pengine sio mchezaji mkubwa ambaye anaweza akaenda kufanya vizuri katika eneo lake la playmaker.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi niliwaambia watu ni swala la muda. Kwa nini? Kwanza bahati nzuri nimepata bahati ya kumuona kidogo, na mimi nilikuwa naona video zake muda mrefu, na hata akiwa kwenye pre-season wakati wanafanya mazoezi yao ya ndani pale Ismailia, kwa sababu Simba walikuwa wanataka kuonyesha mazoezi yao, mimi nilikuwa napata nafasi ya kutumiwa viklipu vyake, vitu anavyovifanya kule.
Yes. Yes.
So mimi nikawa naamini kwamba huyu ni mchezaji mzuri mkubwa, kwa sababu playmaker kazi yake ni moja, kwanza kutengeneza nafasi za magoli, kwa maana kuhakikisha anampa urahisi wa striker kufunga, lakini pia kuhakikisha analainisha kazi ya washambuliaji pale.
Ndio.
Sasa Jean Charles huwa anafanya hivyo vitu, na mwanzo kama ilikuwa ngumu kidogo kumuona kwenye mechi zilizopita, mfano mechi dhidi ya APR hatujamuona kwenye ubora wake, mechi dhidi ya Young Africans Jean Charles Ahoua hatukumuona kwenye ubora wake.
Okay. Yes. Ndio.
Baadaye mdogo mdogo mechi dhidi ya Coastal Union anakuja kama vile haji sana. Baadaye anakuja kuonyesha kwenye ligi dhidi ya Tabora, dhidi ya Fountain Gate, watu wanaanza kumuona Jean Charles Ahoua. Huyu ndio Jean Charles ambaye wanamtaka. Lakini mechi ya Tabora United pia hakuwa kwenye ule ubora kabisa ambao tulikuwa tunaona, kwa sababu alikuwa anapoteza sana eneo la kupiga. Yeye anataka kutoa pasi, eneo la kutoa pasi anataka kupiga shuti.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku nafikiri kocha alikaa naye chini akamwambia, acha pressure, wewe ndio mchezaji unaotegemewa na hii ndio nafasi yako.
Piga, yes. Okay.
Hakuna yoyote ambaye anakuja kuchukua nafasi yako. Hii pressure inatoka wapi? Hebu tuliza pressure, tuliza munkari, hold tempo. Kazi ya playmaker kazi yake ni ku hold tempo, kuhakikisha timu kwanza haishambuliwi, lakini pia timu yako lazima itengeneze nafasi za magoli.
Yes.
Tumeona mechi ya Fountain Gate, Mamba ametoa nafasi za magoli, ame create chances, lakini pia kafunga goli nzuri sana. Kwenye mechi alizocheza mechi mbili mpaka sasa tayari ana assist zake tatu na ana goli moja.
Ndio.
Kwa hiyo ni namba nzuri kabisa kwa kiungo ambaye yeye ni kazi yake ni playmaker, kulainisha kazi yake pale. So to me ana deserve kuonyesha zaidi, na mpaka kufikia sasa kwa hiki kidogo alichokionyesha na kwenda kuchukua tuzo pia mchezaji bora wa mwezi huu ambao umeisha, hajachukua kwa bahati mbaya.
Ndio.
Namba zake zinaongea, lakini pia na ubora wake uwanjani pia unaongea.
Okay.
So zile kelele kelele za watu kwamba Jean Charles Ahoua Simba amepigwa, sio level za kucheza Simba na nini, sasa hivi wataanza kuzisahau.
Ndio.
Brother, tuzo inamuongezea mchezaji kujiamini, kwa maana confidence, lakini pia tuzo inamfanya mchezaji sasa awe aggressive zaidi uwanjani.
Very sure. Yes. Okay.
Tuzo inamfanya mchezaji afikirie kwamba kumbe mimi ni mkubwa, kwa sababu alishachukua pia nakumbuka man of the match Katika mechi iliyopita dhidi ya Fountain Gate.
Yeah.
So ukijaribu kuangalia utaona na hapa sasa amedeserve kuchukua hii kwa sababu kwanza amewazidi wote ambao alikuwa anashindana nao katika eneo lake.
Yes. Okay.
Kachukua tayari assist zake tatu, lakini pia ana goli moja, so inambeba yeye kuonyesha ubora wake.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi naamini zile kelele kwamba oh, pengo liliachwa na nini, pengo sasa hivi limeshaanza kuzibwa.
Ndio. Bana, ni Jean Charles Ahoua huyo MVP. Watu walikuwa wanazungumza kwamba huyu ni MVP wa mchongo, wengine wanazungumza bwana, vipi kuhusiana na kiwango chake ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Muulize jirani yako ambaye alikuwa ana shida kwenye kiwango cha MVP, ana hali gani? Mwambie vipi bado anaendelea kubisha juu ya ubora ambao anaonyesha Jean Charles Ahoua. Huyu ndio MVP wa Ivory Coast msimu uliotamatika.
Ndio.
Chuma kinaonyesha kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Bana, kulikuwa na maneno mengi David Pasco, watu walikuwa wanauliza Chama ameondoka.
Ndio.
Kuna wengine walikuwa wanasema sio ameacha pengo, ameacha mwanya kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Unajua nilishtuka David Pasco, najiuliza ina maana kweli Chama ameacha mwanya? Unajua pengo linazibika.
Mwanya uzibiki.
Hatari babu.
Mwanya huu au hapa? Mwanya wa chini ndio uzibiki, wa juu uzibiki pia.
Kwa sababu pengo unajua kuna wakati linaweza likaota jino paprika likalipesi mambo akawa vizuri, lakini mwanya hatari babu.
Yes. Likaziba ndio hauzibiki.
Vipi mwanya aliowacha Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ni kweli hauzibiki ama lilikuwa pengo la muda mfupi na jino limeota?
Oh, kwangu mimi naweza nikasema mwanya unazibwa ule kwa sababu Simba ilibidi wafanye vile walivyofanya kwa sababu kuwa na wachezaji ambao ulishakuwa nao muda mrefu na wakakupa kitu ambacho kilikuwa bora kwa kipindi chao, lazima waheshimu.
Ndio. Okay. Ndio.
Lazima Chama utamheshimu kwa kile alichokifanya ndani ya Simba.
Yes.
Kaweka legacy kubwa sana. Hizo robo finali ambazo unazisikia Chama kahusika sana hizo. Kashawafunga Nkana Red Devils bao la kisigino bwana.
Ni kweli, ni kweli.
Kumbuka bao la kisigino lile?
Yes.
Kawafunga AS Vita Club huyo bwana. Goli zuri sana.
Yeah.
Kafanya Simba ifike kwenye level kubwa sana. Hii ukisikia Simba yuko kwenye top 10 rank ya vilabu bora Afrika, Chama amehusika pale.
Yes. Ndio.
So katika kipindi chake Chama amefanya vizuri, lakini mi kila siku nilikuwa nawaambia Simba kwamba watapata shida sana endapo watashindwa kupata replacement sahihi ya Mwamba Lusaka.
Yes.
Kwa maana endapo siku Chama ataondoka wakakosa mtu mbadala ambaye anaweza kuvaa viatu vyake na kwenda kuonyesha ubora kama vile Chama alivyokuwa anafanya au zaidi ya Chama, wanaweza wakapata tabu sana, kwa sababu Chama amelainisha sana kazi ya maforward pale mbele.
Ndio. Yeah.
Chama kipindi anakuwa MVP alifunga goli 16 akatoa assist 17. Unaelewa vizuri?
Hatari babu.
Yeye mwenyewe huyo.
Goli 16, assist 7.
Assist 17, 17.
Bana 17 kwa 16. Amechangia mabao 30 na ngapi hapo na 3.
33. Chama tu huyo. Unaelewa? Ndio kipindi amewaka kwenye ubora wake.
Okay.
Anaenda hivyo kwenye ubora wake, baadaye ubora unapungua akiwa ndani ya Simba kwa sababu zama pia na mchezaji ukishazoea pia mazingira sehemu fulani hauwezi ukaonyesha ule ubora kwa sababu hauna pressure na mashabiki, ushinde usishinde kwako you don't care.
Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini unapompata mchezaji ambaye ndo ana uchu wa mafanikio, wao wanasema upwiru wa mafanikio.
Ndio.
Upwiru wa mafanikio.
Mchezaji anakuwa na upwiru wa mafanikio, anatamani muda wote ili atengeneze mafanikio.
Upwiru wa mafanikio. Unajua upwiru, unaweza akachukulia upwiru vitu vingine, lakini upwiru wa mafanikio ni ile kutamani kufikia malengo.
David Pasco ni shauku, hamu,
Shauku ndio shida, watu Kiswahili hawajasoma vizuri. Wakisikia upwiru wanaweza wakawaza vitu vingine. Upwiru ni shauku, hamu ya jambo fulani.
kuwa na hamu ya jambo. Unaelewa vizuri eh? Sasa mimi si mwanaisimu.
Wewe mwanaisimu uko vizuri.
Unajua maana halisi ya mwanaisimu? Mwanaisimu ni mwanasayansi ya lugha ya Kiswahili.
Uko vizuri Mlumbi.
Tia maneno.
Wewe ni Mlumbi.
Mrumbi.
Mlumbi.
Mbona umeniacha nani Chalinze?
Uko Ulumbi unajua maana yake? Ulumbi ni Mswahili, mbobevu wa masuala ya Kiswahili.
Basi mi Mrumbi.
Wewe Mlumbi, wewe Mlumbi kama mimi. Kwa hiyo yale ambayo anafanya Jean Charles Ahoua ndio alikuwa anatakiwa apatikane mtu kama Jean Charles.
Ndio.
Kwanza umri mdogo, halafu mchezaji ambaye anajua majukumu yake, mnyumbulikaji.
Okay. Yes.
Unajua Jean Charles Ahoua akiwa uwanjani ni kama vile anafanya mapenzi na mpira.
Yeah.
Ni kama vile anafanya mapenzi na mpira, ana enjoy.
Ana enjoy.
Anacheza sexy football. Yaani anafanya mpira kuwa kitu fulani rahisi hivi. Lakini jaribu wewe uone zile pasi ambazo anazitoa Jean Charles, lakini namna ambavyo alifunga goli lake dhidi ya Fountain, kafunga goli fulani kali vibaya, kapita beki wa kwanza wa pili, alafu akapiga engo, impossible engo, incredible, goli moja kali sana.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ameanza kufukia yale mashimo ya Mwamba Lusaka aliyoyaacha, lakini ni muda mfupi kuweza kumkosea Chama heshima kwamba Jean Charles Ahoua ni bora kuliko Chama, utamkosea Chama heshima.
Yes. Ndio.
Chama bado atabaki kuwa Chama paka Jean Charles acheze misimu mitatu hadi minne kwenye ubora wake, unaweza ukasema sasa huyu kafikia level ya Mwamba wa Lusaka na pengine amemzidi Mwamba wa Lusaka.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa sasa bado ana muda wa kuendelea kujifunza kwa Chama, kuchukua yale ya Chama mazuri, lakini kuna vitu vichache ambavyo anamzidi Chama. Hii inabidi tuiweke sawa.
Jean Charles Ahoua anamzidi Mwamba Triple C.
Wa Lusaka amecheza mechi mbili za ligi, lakini kwa watu wanaojua mpira, lakini hii itawasaidia mbele ya safari. Kwa wale tu wanaojua mpira, wasiojua mpira wanaweza kusema mechi mbili bwana FRIJI BOVU.
Ndio.
Kwa watu wanaojua mpira, mimi unamdefine vipi playmaker? Hebu angalia namna kwanza mtu anavyoweza kuhakikisha eneo lake la kiungo wa chini halisumbuliwi kila wakati.
Ndio. Okay.
Angalia determination yake, work rate yake uwanjani, namna gani anaenda chini kuchukua mipira, namna gani anapiga pasi, namna gani anashambulia.
Ndio.
Unaelewa?
Yes.
Ana kasi, ana hiyo energy, ana hiyo determination, alafu yuko very aggressive, alafu yuko very soft. Kwa hiyo Magician Chama anachozidiwa na Jean Charles sasa hivi ni kasi.
Okay. Ndio.
Jean Charles umri wake ni mdogo, kijana ana kasi, ana determination, alafu jicho lake linaona, jicho la pasi linaona, na hakubali kupoteza. Akipoteza mpira anaenda kuwahi kukaba. Chama akipoteza sasa hivi anasaidiwa kukaba.
Yeah.
Watu wanaenda kuchukua mipira wanampelekea Mwamba Lusaka. Lakini Jean Charles akipoteza huyo kaenda kuchukua mipira chini, kapandisha timu. So to me kuna namna ambavyo watu watamuenjoy zaidi Jean Charles Ahoua kuliko alivyomuenjoy Chama. Nakupa hii.
Ndani ya Simba.
Yes, watamuenjoy kwa sababu ana muda mrefu sana wa kucheza, umri wake.
Ndio.
Unajua Chama ameenda Simba tayari age imesogea.
Yes.
Kwa hiyo wana Simba wamemuenjoy ndani ya msimu mingapi? Misimu 6 hadi 7.
Yeah.
Lakini huyu sasa sababu umri wake ni mdogo, labda akiwa na ubora mkubwa, labda akasajiliwa kwenda mbali Ulaya huko ndo anaweza wasimuenjoy. Lakini kama endapo ata maintain ile alichofanya Chama kwa misimu mingi, Jean Charles Ahoua atakuwa bora zaidi kwa sababu ni flexible, mchezaji ambaye ana unyumbulifu sawa sawa, ni accelerator mzuri, dribbler mzuri.
Yes. Ndio.
Unajua Chama anaweza kufanya dribbling, lakini Chama sasa hivi kitu anachopozwa ni ile kasi.
Lakini yuko pale kwa Mwamba anatengenezewa ile spidi na kasi ya hatari.
Ni ngumu sana kwa age yake.
Lakini unaona?
Yes, naona Denzel anachofanya, anamuongezea physique, lakini mwisho wa siku atakuwa tu mzuri imara kwa maana ya miguuni, yani kumtoa kwenye njia inakuwa ni issue, lakini hatakuwa na ile kasi. Akitanguliziwa mpira mbele Chama atatema ulimi, lakini Jean Charles Ahoua ukimtangulizia ile pale atakimbia kama mshale na ataenda kukupa matokeo.
Lakini pasi akitanguliziwa Chama anatema bungo.
Anatema bungo kwa sababu si umri tena na mpira. Akili inataka mwili.
Bana, kazi na umri.
Yes, kazi na umri.
Kazi na umri bana.
Yaani akili inataka alafu mwili hautaki.
Mwili hautaki.
Lakini Jean Charles Ahoua ukitupa tu mbele, wanasema kick and rush tactics hiyo. Kick and rush tactics inatupwa mbele.
Ndio.
Ikitupwa mbele hiyo, Jean Charles Ahoua, mimi nimesoma, niko vizuri, sijala ada.
Hongera. Hongera. Sasa mimi nimekupa hongera, mbona unaanza kutengeneza maneno?
Si lalamiki.
Mimi nimezungumza hongera kwa sababu umefanyia kazi vizuri climbing capacity yako. Bana hatari, una uwezo mkubwa kuclaim wewe.
Sana. Kichwa kidogo hiki akili kina vitu.
Lakini kina claim.
Yuko vizuri. Kick and rush tactics hiyo babangu.
Yeah, unatakiwa uelewe sasa.
Tupa mbali hiyo.
Sasa unatakiwa uelewe.
Sasa ukimtupia mbali Jean Charles Ahoua, anakuacha kwa sababu kwanza ana kasi, alafu anatema kushoto anafikia kulia. He is very flexible.
Ndio.
Flexibility yake inambeba, lakini kingine ana jicho, ananusa hatari kwamba muda huu nipige au nifunge.
Sawa. Ndio. Muda huu nifunge.
Ukikaa kilegelege umesinzia, atampita beki wa kwanza, wa pili, wa tatu, anaenda anafunga.
Kumbe wanasinziaga uwanjani?
Sasa unalewa.
Hatari.
Kuna watu waga wanalewa kwamba zile kaika za Dibra Fernandez Mavambo mara Awesu Awesu, yani ni kama vile unazungushwa, ushawahi kuzungushwa hivi kama feni, lazima upinduke tu kama una stamina.
Ndio. Okay.
Sasa Simba sasa hivi wanapigia kick and rush tactics. Hiyo kick inatupwa baba.
Yeah.
Alafu nakutana labda Messi na Jean Charles Ahoua, unasikia vitu vizito eh?
Hatari.
Awesu Awesu, labda Dibra Fernandez Mavambo, alafu nakutana Joshua Mutale Budo, alafu sasa hivi kuna mtu anaitwa Ateba.
Hatari kweli kweli. Bana, hali yako ikoje huko ulipo baada ya Jean Charles Ahoua kufanya maajabu makubwa?
Sijamaliza.
David Pasco hapa.
Watabeba hizi tuzo. Msimu uliopita walikuwa wazipati. Kipindi cha Abdul Benchika baba, tuzo zilikuwa zinaenda Jangwani kila kukicha, dabo dabo Azam, Gamondi, Yanga.
Ndio. Jangwani. Gamondi Yanga.
Na pale Gamondi ilikuwa ni Gamondi Aziz Ki, Gamondi Aziz Ki, Gamondi Aziz Ki. Yaani Aziz Ki ndio kwa yeye tuzo, yeye na tuzo.
Huku ilikuwa double nani? Double Faisali.
Huku dabo Faisali, dabo Faisali, dabo Kipe Junior.
Faisali. Gamondi Aziz Ki, Double Junior.
Junior, dabo Faisali, dabo Junior.
Pacome.
Sasa huku Pacome aliumia.
Ndio.
Alipoumia Pacome ikabidi zile tuzo sasa utasikia Gamondi Aziz Ki, Gamondi. Yaani Simba walikuwa wanasotea gomba kaka.
Ndio.
Ukiwa Kenya kuna kitu kinaitwa miraa, mirungi yani, miraa. Simba alikuwa anasotea hiyo kitu kipindi hicho. Yaani Simba alikuwa anasotea miraa, gomba.
Bwana sasa hivi sasa ukame basi tena.
Sasa hivi ameanza msimu tu, yani ndio kwanza raundi ya kwanza. Hey, watu hao anachukua Fadlu Davids alafu anachukua Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua.
Na sio kwa kubahatisha, Simba wako kileleni kwa pointi 6, wana magoli 7.
Ndio. 7.
Hiyo ni plus, hawana negative. Wakiangalia watu vibaya watakuwa wanazisomba kila siku kwa sababu hawatakubali kufungwa kizembe. Ukitaka kujua, angalia Al Hilal walipokuwa wanatema ulimi pale. Kabla sijipokuwa hajaingia. Watu walikuwa wamekusanya tena wakati huo kina Duchu ndo ameingia sasa. Duchu anacheza namba 6, Jean Charles ameenda, hakucheza ile mechi.
Ndio. Lakini sema ule mtoto mbaya David Pasco ujue.
Hakucheza. Na nani?
Sijipo kuu.
Ah, mtu.
Mtoto mbaya ujue yule.
Ah, yule mtu. Simba sio alikuwa anamtaka.
Unajua ndio maana Yanga ndio alikuwa anamtaka yule mtoto yule.
Hela sasa. Jamaa toa hela nyingi sana.
Yule mtoto unajua Simba na Yanga alimtolea macho vibaya mno.
Anajua, alafu anajua tena.
Tulimpiga sana hapa kwenye tetesi.
Sana. Anaenda Simba, anaenda Simba alafu mafi shughuli. Yule watu wana hela.
Mzigo baba. Tia pesa.
Unaona alipomkimbiza Kijiri? Kijiri yule ukimuuliza sasa hivi usiku, nafikiri alivua viatu pale pale. Alikimbizwa kutoka umbali mrefu kama eka 2 hivi.
Eka mbili baba.
Alafu sasa ipo ku uwanja ule si mita 100 ngapi ile?
Uwanja una eka ngapi kaka? Sasa uwanjani kakimbizwa eka mbili.
Kakimbizwa.
Kaka tushushe.
Kijiri inabidi ajipange.
Tumeshuka kaka.
Kijiri kwa Poku Kijiri ajipange.
Sawa, tushushe. Eka mbili kaka uwanjani kakimbizwa.
Sasa hiyo lugha tu ya mahesabu kaka.
Sawa, tushushe. Umetushusha?
Hata yale.
Sawa. Bana ni David Pasco huyo mzee wa friji bovu, bana kusikia mengi na mazuri kutoka kwake. Lakini kubwa zaidi Simba msimu huu anakuambia ni ya moto kweli kweli. Tuendelee kuipa muda, mambo mazuri yanakuja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hakika atumwi mtoto dukani. Ukiinama mshale, ukiinuka mshale, ukikaa mshale, hao ndio wekundu wa Msimbazi Simba wamerejea kivingine. Kikosi cha bilioni 7 kinaendelea kufanya mambo makubwa mno kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hapa utaendelea pia kupata taarifa nyingi za michezo na burudani, na sasa tunakuja na season mpya hapa hapa Data Sports. Endelea kuwa nasi kwa maana kuna season moja hivi ya kimataifa hiyo soon tutakuja kuitambulisha. Jiandae kwa ajili ya kitu kizito kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye hapa David Pasco mzee wa Friji Bovu, nyuma ya kamera ni Odon Nuru. Kwaheri.